Tumekuja kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Ni mechi muhimu sana kwetu, lakini kikubwa ni kwamba niweze kusema kwamba tunaheshimu Simba, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kesho sisi tunapata pointi. Tumejipanga vizuri na tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu ambazo kwetu sisi ni muhimu sana, na Simba na wenyewe wanazitafuta pointi tatu, lakini sisi hatuwezi kuwa daraja kwa Simba, na tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kesho. Wachezaji wako kwenye hali nzuri, kila mchezaji tumesafiri na wachezaji 20, wote wako kwenye hali nzuri na kila mtu ana hali na afya kabisa ya kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo kikubwa sisi tumejipanga kucheza na Simba, hatujajipanga kucheza na mchezaji mmoja mmoja, bali sisi tumejipanga kucheza na klabu ya Simba ambao tutacheza nao kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hatujajipanga kucheza na mchezaji mmoja mmoja, bali tumejipanga na tumejiandaa vizuri kucheza na klabu ya Simba hiyo kesho na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kile ambacho kimetuleta hapa. Kila mechi ina plani yake, kwa hiyo plani ya mechi ya kwanza sio plani ya mechi ya pili. Kwa hiyo tunajua tunakuja kucheza na timu ya aina gani, na mwisho wa siku tulicheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani tukapoteza game, lakini pia tunaweza kupata matokeo kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ligi ya msimu huu iko wazi kwamba unaweza kupata matokeo sehemu yote. Kwa hiyo hata sisi tumejipanga kuja kulipa kisasi dhidi ya Simba katika mechi yetu ambayo itachezwa hapo kesho.
Simba ni timu kubwa ambayo ina wachezaji wazuri na tunaiheshimu kwa sababu ukianza kuangalia imetoka kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, imefanya vizuri, kwa lazima tuiheshimu Simba. Kwa hiyo tumekuja si kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu hivyo yani. Si kitu kikubwa, tunakaa kama vikao kama wachezaji tofauti na walimu, tunakaa tunaongea kwamba jamani, tunaenda kwenye mchezo wetu, inabidi tukafanye kitu fulani, tunaenda kutimiza mafundisho ya walimu wetu. Kishakaa hivyo tunaenda kufanya vizuri kama mlivyoona mechi ambayo tumefanya, tumecheza katikati ya ligi tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho anafundisha mwalimu tunakitimiza.